Kwa miaka ya hivi karibuni ilikuwa ni ngumu sana kuona msanii wa hapa nyumbani ana msafara wa magari, tena magari ya kifahari. Ilikuwa ni ngumu sana, tofauti na tulizoea kuona wasanii wa nje, Marekani, Nigeria ndio ambao pengine unakuta wakienda sehemu fulani wanakuwa na msafara wa magari, magari ya kifahari na vitu kama hivyo.
Daddy chill.
Ila kwa sasa Tanzania tunaye Diamond ambaye tunaona anapokwenda sehemu basi msafara wake unakuwa sio mchezo, magari ya kifahari, na unaona kabisa kwamba mwamba anaishi maisha ya kistaa kwelikweli. Sasa ukienda kwenye Insta story yake kwa Diamond utakuta ameweka msafara wa magari yake ambayo anayamiliki yeye, Macadillac yale, Rolls Royce, bila kusahau ile Mercedes Benz yake iko V8 hapa, unaelewa? Ameweka Insta story na ukiangalia unaona kabisa vitu hivi tulizoea kuona kwa wasanii wa nje. Kwa hapa nyumbani Tanzania ilikuwa ni ngumu sana kuona msanii ana msafara mrefu wa magari, tena magari ya kifahari. Ila kwa sasa Diamond amekuwa ni star ambaye kiukweli anaishi kistar kweli kweli. Sasa na kuachia video hizi uzitazame, alafu nikuulize swali labda, tukimwacha Diamond kwa hapa Tanzania, unadhani ni nani pengine anaweza kufuata hiyo nafasi ya kumiliki magari ya kifahari, na anapotoka kwenda sehemu unaona kabisa kwamba kuna msafara umeongozana wa msanii fulani? Tukimwacha Diamond, unadhani ni nani pengine ambaye anaweza kufuata nafasi hiyo na yeye kuwa na msafara mzito wenye magari ya kifahari kwelikweli? Kwa sababu kwa wenzetu kama Nigeria ni wasanii wengi ambao wanakuwa wana msafara wa magari ya kifahari wengi, sio mmoja, Davido, Wizkid, Burna Boy na mastaa wengine. Ila kwa nyumbani hapa kidogo tunaona ni kwa wasanii wachache. So tukimwacha Simba, unadhani ni nani ambaye pengine anaweza kufuata nafasi hiyo na yeye tukaona anatamba kwenye msafara wake? Tuambie hapa kwenye sehemu ya comment, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Daddy chill.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.